Hivi kwa nini usirudi chuo? Mimi nahisi kama itakuwa ni wazo zuri.
Kwa nini usimwambie ukweli? Ninahisi ukimwambia ukweli mambo yatakuwa vizuri.
Jana umegawa majukumu bila kunishirikisha lolote. Ilhali kabisa unajua mimi nina sehemu yangu ya mali katika hii familia.
Usijali kuhusu Bella. Anajua kila kitu kuhusu sisi.
Ni chaguo rahisi kufanya maamuzi magumu. Unaweza kupambana au ukakimbia, kwa sababu muda ujao ni rahisi kusahau, kwa sababu leo yako inajengwa na jana. Jambo la muhimu, pambana kama kesho haipo.
Gwamaka mdogo wangu, hata jina lako limeshindwa kukusaidia. Gwamaka ni mtu mwenye nguvu, inakuwaje unapigwa na mwanamke?
Dada, naomba unisaidie kuongea na Sekela. Kunisimanga hakunisaidii.
Unataka niongee naye nini? Uendelee kuwa naye ili akutoe roho kabisa, si ndio? Sio kama nakucheka mdogo wangu, sio kama nakucheka. Haya mazungumzo sio ya mimi na wewe. Nilipaswa kuwa naongea na mwanamke mwenzangu kuhusu kupigwa kwenye ndoa yake, lakini sio wewe mwanaume tena, mdogo wangu mimi. Wanaume wako uko wapi Gwamaka? Kauli yako iko wapi? Nguvu zako ziko wapi?
Labda nguvu zangu hazipo katika mabavu. Dada, nguvu zangu, wanaume wangu ni kuhakikisha nakuwa mume bora na kiongozi bora kwenye familia yangu, si vinginevyo.
Hizo nguvu zako zingekuwa hapa, ungekuwa katika hali hii?
Mwanaume unaweza ukawa na nguvu nyingi, nguvu nyingi sana, lakini usipokuwa na pesa, chochote utakachofanya hakina maana. Dada, mimi nilikuwa naomba ongea na shemeji uweze kuniazima mtaji hata 500,000 nijenge ndoa yangu. Naumia sana. Umaskini, umaskini.
Ida, hivi huyu binti nimemfanya nini? Mbona nichukia hivi?
Kivipi tena Jeff?
Yaani tumbo lilikuwa lina muunguruma vibaya mno, kama ana njaa hivi, lakini najaribu kumuonyesha utu na uthamini, lakini naona kama anamtusi. Yaani hata sijui shida ni nini.
Kama tumbo lake limeunguruma, basi tumbo ndo litakuwa linakuchukia.
Una maana gani?
Kama limeunguruma mara ya pili, basi mara ya kwanza baada ya kusikia jina lako. Jeff,
No.
kuna nadharia inasema kama mtu tumbo lake linaunguruma baada tu ya kumsikia au kumuona mtu fulani, basi jua anakupenda. Nikwambie kitu, kaongea na mwenzio yuko sawa. Nyumbani wanamfosi sana arudi chuo.
Changamka champion. Changamka.
Leo kameng'ana vikali dogo naruka kimipira.
Huwezi amini. Sasa nataka atuchukulie wanawake.
Huku huku. Nini? Hey. Kijiji kimechafuka. Leo.
Waungwana, kulikoni?
Sio kulikoni. Si mmeshirikiana na mwanao kuuza kijiji. Kelele zote hizi zinapita hizi ni kwa sababu ya wewe na mwanao.
Huyu huyu.
Unamaanisha nini?
Gwamaka, kijiji kizima kinayo taarifa, yaani taarifa imesambaa kote kwamba mwanao Ntuli ameshirikiana na wavamizi, tena amepewa pesa na ameonyesha sehemu zote zenye zina mazao mengi, eh?
Alafu wewe kwako una mazao, wajapita kwako, wameacha kwako, wameiba kila sehemu. Alafu saizi mtoto wako ana simu ya bei.
Unaona sasa,
Mimi sifahamu chochote, sifahamu chochote. Na kuhusu simu, wameuziana na simu hiyo.
Semuyo amempa 50,000 ile simu. Ina maana unaona hizi 50,000 inatosha kununua simu ya bei aliyonunua?
inaweza kwa akili zako
Simu ya gharama na miki, simu ya gharama ya gharama kweli. Alafu unasema 50,000. 50,000.
Jamani, mimi niwe mkweli tu. Wewe ni rafiki yetu sana. Ila kwa hili lililotokea hili. Mtanisamee jamani. Mwanao lazima aadhibiwe.
Ntuli lazima adhibiwe, lazima
Aadhibiwe tu, aadhibiwe, aadhibiwe. Ametuchosha.
lazima adhibiwe.
Tumechoka. Mwanao lazima aadhibiwe. Hatuwezi kulifumbia macho hili baba. Tumechoka.
Kula bata.
Yaani huyo mkeo amekudanganya na wewe umekubali na umemruhusu.
Binkasi, nikueleze mara ngapi kwamba mimi namwamini sana Hidaya?
Unamwamini?
Ndio.
Hivi unajua nilimkuta wapi? Nimemkuta nyumbani kwa daktari, tena akiwa na Bella. Haya, kama bi mkubwa nilikuwa natimiza wajibu wangu. Hayo yanayofuata utajua na wewe na mkeo.
Binkasi, una taarifa za mtoto wa kaka yako kushirikiana na majambazi kupora mazao yangu?
Nini?
Nini? Ndio hivyo.
Hidaya,
Bunji,
sikuwahi kuamini kwenye ndoto, lakini kusema kweli, hii imekuja na kitu ambacho niliwahi kusikia nilipokuwa kule pangoni.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna mtu anataka kufungua milango ya kuijua familia ya mamako?
Naamini hivyo.
Unajua Bunji, sijawahi kukuona na simu. Nimekununulia simu hii. Na unipatie namba yako.
Da. Asante sana. Sana. Umenisaidia kwa sababu hata hivyo nilikuwa na shida ya kununua simu. Asante.
Karibu. Sasa kesho naenda mjini. Naenda kumwona ndugu yangu mara moja. Lakini nitarudi jioni.
Oh. Nikusindikize?
Hapana. Nataka nikirudi nikuletee surprise yako.
Da, unatoka wapi sasa?
Nilikuwa nimeenda kutembea na Bella.
Na Bella, eh? Pamoja na daktari eh? Pamoja na daktari.
Hapana.
Sogea.
Eh?
Nini? Wewe tu.
Baba, baba nisamehe.
Yaani mwanaje tuangalie fijo. Hiji tukatele nagwe. Ikutwibili ng'ombe, ikutwibili nguku, amatoki tukatele nagwe. Afwege.
Tulia.
Nsubire mwanangu. Nsubire mwanangu. Ntuli.
Mama Ntuli, tulia, hii ni serikali.
Nsubire mwanangu. Ntuli.
Sasa champion. Mimi nanipaswa nionane na Idaya kwa sababu nimesikia anaenda mjini. Kwa kuna vitu fulani hivi nataka nimwagize.
Ndugu yangu naona umemisi.
Au sio?
Kitambo kweli naonekana.
Haya, nawe vipi kuhusu Bella? Umefikia wapi?
Ndugu yangu kivumbi.
Kivumbi. Mtihani.
Ah.
Bella, vipi? Kuna nini?
Daidai hajaonekana tangu jana usiku.
Ha? Toka jana usiku? Imekuwaje?
Mara ya mwisho aligombana sana na baba na alimpiga sana juu yako.
Wewe Ntuli, unataka kufanya nini?
Yes, ameamua kunizalisha mimi mbele za watu na mimi natuma picha za mke wake mtandaoni, kila mmoja aone uchafu wa mke wake.
Wewe usifanye hivyo.
Ah, mama, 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 hapana mama, natuma.
Ntuli, leta kwanza. Usifanye hivyo mwanangu, usifanye hivyo.
Hapana mama, natuma. Unaniumiza mama.
Ntuli, leta.
Ah! Natuma.
Usifanye hivyo bwana. Ntuli, hebu nisikilize mimi mama yako.
Mama, natuma. Natuma.